Yes, bwana mambo vipi Tanzania? Bwana Papa Ramsey hapa aka mwanaume wa Tanga kutoka Sheko TV nambari moja kabisa, channel ambayo inaongoza kwa mambo fulani ambayo yale ni makubwa sana hapa Tanzania, kwa ma updates bwana, ma information ya kutosha kabisa nje na ndani ya nchi, lakini pia unapata burudani ambazo ni za uhakika kabisa kupitia channel yako hii hapa Sheko TV nambari moja. Na kipindi bwana ni Kiguna Njia na Papa Ramsey aka mwanaume wa Tanga. Leo hii hapa Kiguna Njia nimemzukia dada yangu Sofia Mchele Bomba maeneo fulani. Ilikuwa ni simu moja tu. Simu moja tu kutoka kwa bosi dada bwana, akaniambia bwana, Papa Ramsey mwanaume wa Tanga, mimi napigaga simu moja tu, njoo maeneo yangu hapa na jambo langu. Da, simu moja tu, njoo na jambo langu.
Unapokuwa unapigiwa simu, si mtu anakuwa na jambo lake lazima lizungumzie.
Hivi kwa nini huwa mnapigaga simu moja tu? Ni kwa jiamini sana ama ni kwa sababu nyinyi mko watu fulani?
Pengine naweza nikapiga mbili afu ukawa uko busy. Kwa hiyo moja unaoipokea ndo naona ni ya muhimu.
Nimekuta maeneo ambayo ni amazing sana hapa. Vipi, kuna uhusiano gani au ni ofisini kwetu?
Na hapa ni kwa ndugu yetu, ni yani tuseme ni sehemu zetu zote kwa sababu ndugu na pia na mimi mwenyewe, kwa hiyo tunaweza tukasema zote ni za kwetu, japokuwa haiwezi kuwa labda pengine mmiliki sio mimi akawa mtu mwingine, lakini ikawa ni ya kwetu wote.
Za kwetu. Yaani zote ni za kwetu.
Zote ni za kwetu.
Kwa maana kwamba yani kuna mkono fulani ambao unaweka hapo.
Hiyo siwezi kuizungumzia leo, lakini ninachoweza kusema kwamba zote ni zetu.
Zote ni zetu. Hauwezi kumiliki kitu kama hiki kwa.
Kuweza kumiliki na uwezo wa kumiliki mkubwa tu, na ndio maana nikazungumzia kwamba zote ni za kwetu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba zile, unajua sifa nyingi, usiongeze sifa nyingi.
Kwani ukitaja kwamba ni ya kwako kuna ubaya mama?
Hamna vitu kama hivi, inatakiwa uwe na kaba kidogo. Ndio maana tumesema zote ni za kwetu.
Wewe kama mjasiriamali, kwani ukitaja kwamba bana hapa kuna mkono wangu nini, nimeweka mkono wangu nini, kuna mbaya hiyo?
Hamna kitu kama hicho, sifa kama hizo hazitakiwi. Ndio maana ishie hivyo hivyo, zote ni za kwetu.
Kwa hiyo umekuja kupendeza tu.
Tumekuja kupendeza kama hivi mnavyoniona, Sofia mama mchele bomba nimetokelezea, na pia sio mimi tu, watu wote mnakaribishwa ili mzidi kutokelezea.
Pigia simu moja tu kwamba kuna surprise umeniandalia.
Surprise zipo nyingi za Sofia Mchele Bomba, tuna surprise nyingi sana, yani sana sana. Tuna shughuli nyingi mbeleni kuanzia tarehe 21 tuna channel yetu TV ambayo itakuwa maridadi kabisa. Kwa hiyo kile vitu vipo vingi vizuri.
Ya umenidokeza kuhusu issue ya channel.
Ndio.
Channel gani? Radio ama
Hamna, sio redio, si kama wewe tu, kwani una channel gani?
TV?
Basi ndo hivyo.
Kwa hiyo hebu liweke wazi sasa ili kwa watu wengine waweze kuelewa.
Hapa tunawadokeza, huwezi ukaweka wazi vitu vyote.
Kwa unawaambiaje?
Mambo tunaambia karibuni kutusapoti ili tuendelee, dada yenu. Yaani vitu vile vizuri wazidi kunisapoti, nizidi kuendelea ili nipate na kusaidia na watu wengine.
Kwa hiyo unasema kwamba unataka ufungue online TV.
Kabisa, yani sio nasema na maanisha.
Mwaka gani?
Unasema mwaka gani tena? Kwani ningekuita kama ingekuwa mwakani?
Kwa hiyo jambo liko hot. Ushapanga mipango yako.
Kabisa yani.
Tutegemee lini sasa?
Siku husika yani tunatoka, yani haiwezi kuzidi kwenye tarehe 21 hapo yani.
Uliwaza kitu gani sasa mpaka ukaamua kuanzisha labda uanzishe kituo cha television kama hiki hapa?
Ujue unapokuwa na kichwa cha familia na unapokuwa na kiongozi mzuri lazima utakuwa kila siku unawaza vitu vingi vipya.
Kichwa cha familia. Jambo zito, jambo ni moja. Kwa hiyo kichwa cha familia lazima.
Lazima ufanye mambo mazuri. Yaani katika maisha ukiwa na mume bora ama mke bora, lazima utafanya mambo mazuri tu. Lazima utakuwa na mipango mizuri, lazima utapendeza.
Last time tulipiga story ukatuambia kwamba uko kama single hivi.
Kwa sasa hivi naweza nikasema hapana, mi sipo single. Sofia Mchele Bomba sipo single kabisa.
Sofia Mchele Bomba kwa sasa Kuna mtu?
Sipo single, na mtu.
Ha?
Kwani mimi na kasoro gani nisiwe na mtu?
Wewe umeamua kujiachia sasa.
Nimeamua kujiachia. Mimi najiachia kila siku, afu mimi sijawahi kujibana. Katika maisha yangu sijawahi kujibana kabisa.
Jimbo lina mwenyewe.
Jimbo linamgombea na tayari kama bungeni tushaingia.
Tuambie kidogo sasa bwana hapo. Ni kutoka wapi sasa? Nyinyi watu kama nyinyi wazito wazito nyinyi bwana lazima mnachukua kutoka. Ni kutoka wapi?
Kutoka wapi? Uona voices ya.
Siri yetu hiyo.
Sasa siri hii haitakiwi isemeke leo.
Ila ishapatikana. Harusi tayari.
Uona wasiwasi gani? Vinawezekana vikawa vyote tayari ama vikawa, yani hivyo vitu vyote vinawezekana vikawa tayari. Kwani harusi nini? Harusi tishe.
Kijana ama Wa makamo, mzee kidogo, alikuzidi, hajakuzidi?
Yaani we ni mbea sana. Mambo ya kijana wa makamo, mzee, mlemavu, hiyo ni siri yangu mimi Sophia Mchele Bomba.
Mapenzi.
Mapenzi tu.
Unapenda mtu aina gani kwa mfano?
Mimi napenda mtu wa kawaida sana, ila awe muelewa, yani anielewe. Unajua katika maisha kwa mtu kama mimi, kama mume atakuwa ananielewa basi na vitu vingi sana vikubwa vya kufanya. Asiwe na wivu kidogo, si unajua tena. Aniachie muda. Unajua sisi tunatafuta. Uwezo ukasema tu mume kila siku ataniletea, lazima nami nimpelekee mume. Alafu katika mahusiano watu wengi wanajua mapenzi ni pesa, au mtu kakupenda kwa sababu ya pesa. Mi najua mapenzi ni kuridhiana tu.
Kwa hiyo hapo tubaki kwanza hapo kwenye swala la mahusiano hapo kati huyo kijana huyo ambaye umemchagua tayari, utatuweka wazi lakini
Ndiyo, nitaweka wazi, kila kitu kitakuwa wazi.
ndio akakupa wazo la kufungua TV.
Hivyo vitu vingine tunaviweka pembeni kwa sababu yani ni kujadiliana.
Mmejadiliana wote.
Unajua mume anaweza kawa anakubali alafu anasheki
Ni mume mchumba.
vyote kwa pamoja. Unajua mtu lazima umpe heshima. Vyote vipo kwa wakati mmoja, aidha mchumba, mpenzi.
Kwani mume inakuwaje? Mume anakuwa wa aina gani?
Wewe unajuaje?
Kabla ya kuolewa au baada ya
Kwani wewe unajuaje kama mimi sijaolewa? Au mpaka nivae pete ya ndoa ndio ujue nimeolewa?
Sio ushahidi.
Ndoa ni shehe. Kwa hiyo uwezo ukajua kama tushaita shehe. Wewe uwezo ukajua.
Ya mkeka.
Kwani ya mkeka tumefumaniana baba? Hilo ni jukumu letu kwamba wazazi wanajua na wazazi wake wanajua, wazazi wangu wanajua. Hatujafumaniana. Ndoa ya mkeka ni ndoa ya kufumaniana. Jamani, ngoje niwaambie ukweli.
Sasa mbona unasema kwamba kuna fununu kwamba kuna mtu ulikuwa naye ambaye anahusiana na hayo mambo kwamba ndio akakupa hizo idea? Hiyo ina ukweli gani kwako?
Mimi naweza nikasema mtu nilikuwa naye kanipa idea, au naweza nikasema mume nilokuwa naye tumeshauriana tu kwamba mimi na kitu fulani. Unajua ume zetu wana wivu eh? Mimi naonewa wivu hivyo Papa Rams.
Yeye ni mtangazaji.
Unaenda mbali.
Ni mfano tu labda.
Hebu subiri siku rasmi ya kutambulishwa tarehe 21 ndio utajua kama huyu ni mtangazaji, huyu ni mtu wa kuokota makopo, huyu ni mbeba nyanya sokoni. Yote hayo ni jukumu langu siku hiyo. Mapenzi ni ya mtu wowote, hawe mtangazaji, hawe na pesa, asiwe na pesa, awe maarufu, asiwe maarufu, ila mmependana, mmeridhiana, maisha yako hivyo. Wewe usiendekeze sana mtu kupiga kelele kwamba yule kampenda mtu hivi, yule angalia mapenzi yako yako vipi. Binadamu anaweza kawa na maumivu tu, lakini wakawa ndani ya nafsi eh. Unajua mapenzi ni hisia eh.
Yaani kweli.
Kuna mwingine toka alivyopendwa hana hisia na mtu. Kuna mapenzi yako design nyingi. Kuna mapenzi ya kushikana mkono tu nikupeleke nyumbani tumalizane tuondoke.
Wewe kwako yakoje?
Mi mapenzi yangu yametaradadi baba. Hata Mungu mwenyewe anayajua.
Wewe mtoto wa kipwani nini?
Hilo swala la mtoto wa kipwani hapo ndo sijai kuelewa. Alafu mimi naweza kusema sio
Wanasema kwamba pwani kuna mapenzi sana au ni umechangia upwani nini?
hamna. Kwani ngoja nikuulize, kwani wanaolewa wote wa pwani?
Hapana. Mapenzi.
Sidi, mapenzi tu.
Yaani wanasema kule ndio mapenzi yamekuwa mubashara.
Vitu kama hamna. Wewe hebu ngoja nikuulize kama mtangazaji. Wewe ni mtoto wa kipwani?
Ndio mimi mtoto wa Tanga.
Umeoa mtu, basi tafuta mtu. Unaona huo mwili wako jinsi ulivyo.
Ndio.
Ukipata mtu lazima uwe zaidi hapo.
Ukipata kwa mapenzi yananawirisha. Unakuwa una
Ukipata mtu anayekupenda na kukujali, kwa nini usinawili? Kwa mimi nanawili, nazidi kunenepa.
kama wewe sasa unanenepa kwa mapenzi.
Yaani kabisa.
Channel yako ulipanga iwe kituo chake wapi, kwa Dar es Salaam mkoani ama wapi?
Yaani kwa chaneli yetu sisi tulipanga ofisi zetu zipatikane Sinza, Kijiweni.
Sinza. Okay. Inaitwaje? Itaitwaje? Au bado?
Chaneli yetu ama ofisi?
Channel.
Chaneli itaitwa Trend One.
Trend One Online TV. Sasa huko si ni mishahara itakuwa mirefu sana, maana boss lady mwenyewe kama wewe.
Hamna, mambo ya mshahara ni mambo ya kuelewana na wafanyakazi. Unajua unaweza ukaonekana mnene alafu kawa ni unene tu wa
Sawa, lakini wewe si boss lady.
Kwenye boss lady sijafika ila nitafika.
Kwa sasa hivi sasa kawaida tu.
Sasa hivi mtu wa kawaida sana, watu wasiniogope zaidi.
Hayo Majapani, Maulaya nini wewe mama wewe.
Ulaya, kwenda Ulaya sio kwamba ndio kuwa boss lady. Unaweza hata watu wengine wanafika, unajua mtu
Gari ya milioni kadhaa unayotembelea kweli sio boss lady?
sasa safari nataka niwanunulia milioni 20.
Okay.
Manake ili angalau na mimi nitoke pale nilipo nipande juu kidogo.
Ushakuwa na sponsor
Sijawahi kufikiria, mume wangu mwenyewe ni sponsor tosha.
kipindi cha nyuma?
Hapana, sijawahi kuwa na sponsor, sijawahi kufikiria sponsor, sijawahi kutaka kumilikiwa. Yani unajua maana sponsor ni mtu ambaye anakusponsor, unanielewa kwamba anakupa mahela. Alafu katika vitu hivyo hata Mungu mwenyewe hajawahi kuruhusu vitu kama hivyo. Mimi nadili na mtu wangu ambaye nimerizika naye, sio sponsor, sio tajiri, ni mtoto wa kawaida.
Before ulikuwa peke yako, lakini ulikuwa na maisha mazuri kama hivi nini, ulikuwa na mambo yako makubwa, unatoka nje ndani, nje ndani, biashara zako. Ulihaso mwenyewe tu ama kulikuwa na mkono wa pembeni?
Amna, mimi nimeanza kujituma mwenyewe, nimeanza kujituma toka na miaka 12. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria mambo ya sponsor, na ndio maana hata leo ukiniangalia Sophia Mchele Bomba ninazidi kutanuka, kwa sababu sina mtu wote anayenipa stress. Mahusiano yangu nilokuwa nayo tu yananitosheleza. Kwa hiyo sitaki zile tena, oh nimekupigia simu, nilikupa laki, nilikupa laki, sitaki. Ujue maisha ni kuwaso. Na lazima waume zetu wajue kwamba maisha ni kutafuta na sio kutafutana. Kwa hiyo katika maisha lazima ujitolee vyote vyote. Sio kwamba leo labda mkeo kavaa kitu fulani ukahisi mke wangu pale yuko hivi kabadilika na vipi. Unaaso kwenye maisha. Na lazima kama mwanamke unayejielewa lazima uwaso ili ndio ufanikiwe. Ujue wanawake tu kwa design tofauti. Kuna mwanamke anapenda kutafutiwa na kuna mwanamke anapenda kujitafutia. Mimi nina familia. Sidhani kama mume wangu nikisema tu Sophia Mchele Bomba nimekaa nitaletewa huduma kuanzia kwenye familia yangu mpaka familia yake. Ni vitu vigumu. Mume kazaliwa lazima saidie familia yake na familia ya mkewe. Na mke kazaliwa lazima saidie familia yake na familia ya mumewe. Iko hivyo. Mapenzi ni wivu.
Imeingia message sasa kwenye simu ya mume wako, ameenda kuoga, wewe upo pale sebuleni, imeandikwa Mariam. Utapokea ama utamsubiri?
Hayo sasa ni makubaliano yangu mimi naye, kwa sababu naweza nikapokea, pengine ni simu ya ofisi na tunataka chakula. Kwani Mariamu wote ndo anakuwa wazinifu tu au anakuwa ni mtu wake tu? Inaweza ikaandikwa Mariamu ikawa wifi yangu. Inaweza ikaandikwa Mariamu ikawa ni mtu wa kazini kwake, kuna ripoti zinatakiwa zijiri. Kwa hiyo nakuwa japokuwa inaweza ikauma, unajua mapenzi yanauma. Kwa hiyo unaweza ukamuuliza tu lakini kwa sisi watu waelewa huwa tunachukulia mambo ya kawaida sana.
Unachukulia poa. Unachukulia poa. Wewe unachukulia poa.
Kwa sababu mimi sinaletewa ndani, mimi sitoki nje. Kwa hiyo yule wa nje ndo anayehangaika. Mimi wa ndani siwezi kuhangaika hata siku moja.
Kwa akiwa ndani wa kwako, akiwa nje sio kwako.
Vyote viwili vinawezekana kwa pamoja, kwa sababu macho yameumbwa na darubini.
Okay. Na moyo wewe.
Na moyo, kwa nini siwe nao? Nisingekuwa sitembei basi kama sina moyo.
Ikitokea siku unagundua sasa mumeo amekusaliti kwa moyo ulionao na upo kwenye ndoa.
Akinisaliti au yani nagundua kwamba kasaliti kafanya kitu fulani, yani mapenzi yanawezekana hata mkasameana.
Kama anasaliti hivi.
Ujue mapenzi hamtaki kuingiliwa na watu. Unaweza ukapaplishwa huyu achana naye, lakini ukashangaa mwisho wa siku nabeba vile vilago vyake. Mimi narudi tu mwenyewe bila kulazimishwa.
Okay.
Kwa hiyo inategemea ni vitu gani ambavyo mnapokuwa mnavifanya. Ujue mapenzi ni mazoea. Kutaniana taniana, kucheka.
Kuna mapenzi ya kitoto.
Kwa hiyo kuna vitu kwa mwezio unavimisi.
Okay.
Unajua unaweza hata ukaenda kwa mume mwingine.
Kwa hata kama amekupiga mingumi nini unamisi arudi tena akupe mambo yale ya zamani.
Lazima atarudi tu. Hawezi, unajua kila kitu kinakuwa kipya. Mahusiano unaweza ukakaa hapo glasi hiyo ikadondoka ikavunjika, ndio mahusiano yalivyo. Kwa hiyo mahusiano mnaweza mkagombana sasa hivi, lakini baada ya dakika 5 mkarudiana, kwa sababu mnakuwa nafsi zenu zishariziana.
Okay.
Kwa hiyo mimi hata mume wangu akinipiga matukio, labda kamposti mke mwenzangu, labda akafanya hivi, siwezi kuumia sana kwa sababu najua mimi yuko na mimi.
Mwenzako. Basi sawa, kwa hiyo kwenye channel unapatikana vipi kwenye masuala yako mazima ya kupatikana sasa kama Sophia Mchele Bomba, ili watu wazidi kufuatilia ili swala lako la channel, lakini wazidi kufuatilia kwenye masuala yako mengine ya biashara, huwa unapatikana vipi?
Bwana, yani Sophia Mchele Bomba kaja na vitu vingi sana. Naitwa Sophia Mchele Bomba, Sophia msema kweli, Sophia mwenye chaneli yake mjini. Kwa hiyo ni vitu vyote vya kunifata Instagram.
Sophia Bosi Dada
Bosi dada Na inawezekana pengine ndio jina langu ambao Mwenyezi Mungu kaniletea.
mwenye mji wake.
Inawezekana baadaye nikawa na mji wangu pia.
Kwenye ndoa yake.
Na ndoa yangu, hiyo ni kweli, hujakosea. Kwa hiyo vyote hivyo ni vyangu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye YouTube yetu mpya ambayo tunategemea kuifungua pengine leo, utaona pale Sophia Msema Kweli, nitazungumzia vitu vya ukweli kabisa. Lakini pia msikose kusapoti kipindi changu au chaneli yetu mimi na mume wangu ambayo inaitwa Trend One.
Trend 1, Trend 1.
Itakuwa itapatikana yani muda wote, muda wote.
YouTube pale. Kwa hiyo wakija pale wa subscribe Trend 1.
YouTube yani 21, kila vitu vipo vikubwa vikali, maajabu sio ya kitoto yenyewe.
Maajabu. Nasikia kuna mtangazaji kutoka Kenya eti pia.
Inawezekana, tunawezekana hata tukawa na mtangazaji kutoka Marekani. Ni makubaliano yetu inakuwaje?
Kwa hiyo wakupate huko.
Wanifate, alafu vitu vinakuja, unajua pengine
Wajiandae kumjua shemeji yao live.
kabisa. Kabisa, alafu shemeji yao atakuja live kabisa. Ni mipango tu ambayo naiweka sawa. Si unajua mume nao anatakiwa ushawishi. Anaweza kajitia sasa hivi hataki, lakini baadaye mwenyewe ukajikuta anajirudisha.
Anajisogeza.
Mke wangu bwana, nimeona bora tulivyokaa sana.
Ungepiga hata picha ukaposti siku moja.
Picha zake naweza nikawa na posti sana, lakini watu tu wakawa wasijue.
Hawamjui, hawafuatilii.
Hawafuatilii, lakini mume hapana, wataniibia.
Unaandika vimoji pale bela.
Mume wangu ni wangu peke yangu, sio na wenzangu.
Handsome.
Alafu mimi bahati nzuri ndio hivyo hivyo ninavyoelekeaga. Usinione hivi mbaya, lakini napata watu konki.
Wewe sio mbaya.
Inawezekana vyote kwa pamoja.
Wewe hivi hivi kweli hivi hivi hivi.
Alafu we mimi wangu mzuri siwezi kumposa, afu nikaandika hivyo na wivu sana.
Unaogopa kuibiwa.
Si na marafiki watataka namba ya shemeji yao, si unajua tena.
Okay.
Unaweza hata sio rafiki tu, hata ndugu kawa na maumivu. Najua mapenzi changamoto.
Sana sana.
Kuna wengine hawataki kutoka na wale watu wa design design, wanataka wale wa kwako wewe ulomtafuta.
Niwekee akiba ya maneno. Bwana mambo vipi? Papa Ramsey hapa AK mwana wa Tanga bwana, huyu hapa ndiye alikuwa Sophia Mchele Bomba. Bwana mengi sana amesemeka hapo kati. Bwana mama anasema kwamba eti kuna online channel yake anataka ianzishe pale kati. Trend 1 mtakuwa mnaenda kusubscribe pale, lakini pia kwenye social media pale ashasema kwamba anapatikana vipi. Bwana hapa ndio Sheko TV, kipindi Kiguna Njia kutoka hapa hapa mjini, nyumba ya matangazo, nyumba ya ma-update, nyumba ya ma-info ya kutosha kabisa. Papa Ramsey AK mwana wa Tanga, Kiguna Njia ndio kipindi chako. Usikose pale kusubscribe YouTube pale, lakini pia ingia Instagram, andika Sheko TV. Bwana Instagram pia kuna page yangu binafsi pale, andika Papa Ramsey AK mwana wa Tanga.
Usimsahau JB.
Lakini pia bwana mnyama kabisa yuko nyuma ya kamera hapo, Joe Busy mnyama, director wa nguvu kabisa bwana. Kuna mtu muhimu sana pia huyu hapa, channel yake pale Instagram Sophia Msema Kweli, utakuja kuikuta pale kati. So hadi wakati mwingine.